Shangazi, unasema unapata ukakasi shangazi, kutokana na ripoti na kupa maswali mengi sana na majibu ya rais.
Sana sana.
Sasa shangazi, hivi kwa mfano ungekuwa wewe unaiba bilioni 10, bilioni 15, unaenda mahakamani, hakimu anakuambia lipa faini milioni 10, utaacha kuiba? Si ndio Tanzania tulionayo?
Lakini sasa hatuendelei sasa.
Ndio Tanzania nasema hivi, ndio Tanzania tulionayo. Mimi huwa nashangaa sana, yaani hawa jamaa kudhani kwamba wana tabia nyingine nje ya wizi, mimi huwa nashangaa sana. Yaani sisi huwa tunajitoa tu ufahamu na tunakwepa wajibu. Yaani shida yetu kubwa kama taifa, kuna wajibu tunatakiwa tuufanye, sasa hatuufanyi, tunatafuta sasa kulalamika. Nitakupa mfano mmoja shangazi. Kumekuwa na ajenda ya viongozi kuwa wezi.
Ndio.
Hivi labda nikuulize swali moja tu shangazi.
Tanzania tunapenda sana lakini vitendo hatuna. Vitendo hatuna. Vitendo hatuna. Hela zinaletwa kila leo, misaada inakuja, mikopo inakuja, mnafanyia nini? Hakuna kinachofanyika, hakuna. Shida ni zile zile.
Naam shangazi, naona kuna mtu alikuwa anazungumza.
Ehe. Ndiyo, naona amepata mic kaamua amwage nyongo, ateme nyongo. Haya, endelea Abdulkarim.
Shangazi, naona leo kuna swala la muda nyeti kidogo ambalo umekaa kidogo kwenye muda. Ngoja na mimi nijielekeze kwenye mada, lakini nizungumze mambo ya msingi.
Sawa sawa,
Mambo ya msingi ambayo tunazungumza kama taifa. Unajua shangazi, kutegemea kutokuwa na wizi kwa watu ambao wanaiba fedha, wanaiba chaguzi ni kitu kigumu sana shangazi. Labda nikuulize swali. Ukiangalia ripoti ya CAG, mwisho wa siku kaeleza mabilioni ya shilingi, lakini mwisho wa siku hii ripoti itakwenda bungeni. Si ndio maana yake shangazi? Ukienda kusoma kwa mujibu wa katiba yetu, ukisoma kwa mujibu wa katiba yetu, mwenye jukumu kubwa la kuisimamia serikali, mwenye jukumu kubwa la kuiwajibisha serikali ni bunge.
ndio,
Bunge ambalo limecomprise asilimia 99.9 ya wabunge wote ambao wamepatikana kwa kula za wizi, kwa kupokonya chaguzi, wengine wamepita bila kupingwa. Katika mazingira ya namna hii, wanaenda kuiwajibisha serikali gani? Serikali iliyowapa ubunge kama hongo. Naeleweka vizuri shangazi?
Unaeleweka?
Yaani serikali imewapa ubunge bila hongo. Hawa wakina Kitila Mkumbo hawa wakina January Makamba na wengine wakina Nape Nnauye wamepewa ubunge kwa nguvu ya state, kwa nguvu ya serikali. Leo wanapelekewa bungeni wizi wa fedha za serikali ili waiwajibishe serikali na kuweza kuipigia serikali na kuibana serikali ili iweze kuwawajibisha wezi wote. Hawa walipewa fadhila ya ubunge. Unategemea kuna accountable? Kama hakuna separations of power katika taifa, usitegemee kuna kitu kingine isipokuwa ni wizi. Kutegemea kutakuwa na wanasema uadilifu sehemu ambaye imepita kwa ufisadi ni kitu kigumu sana shangazi. Yaani tuna viongozi waliopita katika njia ya ufisadi na wizi wa kula na uharibifu wa ukandamizaji wa sheria, wawe waadilifu katika kusimamia rasilimali za nchi, hichi kitu hakitawezekana. Na ndio maana tumeona hata mihimili mingine, mihimili ya haki kama mahakama, mtu anapelekwa kwa ubadhirifu wa bilioni za fedha, anakwenda jaji anahukumu kwamba alipe fidia ya milioni 10, kaiba billions of money. Alafu unategemea katika mazingira namna hiyo shangazi, kutakuwa na uwajibikaji na mtu ataogopa kuzichezea rasilimali na fedha za umma. Ndio maana kuna watu wanasema kama rais kweli anauchukizwa na hii hali, na mimi nilifikiria kweli kama rais anachukizwa na hii hali, atuletee katiba mpya, sio atuletee. Ndio maana analetea tume janja janja, tume sio ya kijinai, sio tume ya kufuatilia haki jinai, sio tume sio ya kuangalia mara kikosi kazi, mara sio kinini na nini. Hana vitu vingi vya hovyo hovyo ambavyo yani ukiangalia vinakwenda vina diverge katika tatizo letu kama taifa. Mbali zaidi anafika mbali, anasema hatutaacha kukopa. Si ndio anavyosema shangazi?
Ndio, ndio,
Hatutaacha kukopa. Kama hatutaacha kukopa, una ndoo imetoboka, ndoo ina matundu mengi, unakwenda nayo bombani kuchota maji, unategemea maji yatajaa? Haya ameyaona CAG, sio 100% yako exactly yako hivyo.
akuja ni ngumu. Ehe,
Ukiona CAG kaja na ripoti ya namna hii, kasoma mabilioni ya namna hii, maana yake kitanzania Tanzania unajiongeza na wewe unaweka hata asilimia 30 au 40 ya fedha zingine ambazo hazijatajwa.
Sasa katika mazingira ya namna hii, shangaa watatoka katika huu wizi, hilo haliwezekani. Sisi kama taifa tunatakiwa tuangalie ni namna gani tunaweza kupambana kuhakikisha kwamba tunatengeneza katiba iliyokuwa bora. Tunapigania katiba iliyokuwa bora. Tuingie tutimize wajibu wetu. Haya mabilioni tutasomewa mpaka tunakwenda kaburini, na mengine yamekuja hayo ya katiba mpya, si utawala bora, demokrasia, si nini na nini, yametolewa na Marekani, hayatakwenda katika muktadha wa makusudio yaliyopelekwa. Shangazi wewe angalia, Ummy Mwalimu amekuja na ile issue yake ya bima ya afya. Kaangalie bima ya afya, kuna kasumba kwenye hiyo ripoti ya CAG zaidi ya bilioni 14.37 wamelipwa watu ambao hawastahili. TCRA nani hawa TRS hawa shirika la reli, tumesema nini sisi kipindi hicho? Tumesema hili shirika la reli hakuna strategic plan, hakuna bajeti ilikopitishwa bungeni, watu wamekaa tu wachache kwenye kundi la watu. Halafu kulikuwa na utaratibu ambao haueleweki shangazi. Kuna sheria za manunuzi hazifuatwi, rais anaamua tu mambo yanaenda business as usual. Hawa ATCL walihamishwa kutoka katika taasisi Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi sijui nini na nini, wakapeleka Wizara ya Rais. Leo ATCL ina hasara ya zaidi ya bilioni 37. Sasa hizi bilioni 37 ameiba nani? Kama tulipeleka kwa rais ili kuondoa huu mwanya wa wizi na kuleta ufanisi katika utendaji. Sasa huko ndio kuna wizi huo. Sasa hapa anayelaumiwa kwa wizi ni nani? Maana tulikupa wewe rais, uliona ikikaa karibu na wewe itakuwa salama. Sasa hebu fikiria kama kuna mkataba unaoeleza bilioni 37 inakuja invoice ya bilioni 80 plus. Yaani watu wanapiga zaidi ya mara tatu. Hii ni zaidi ya mara tatu na hii ni mkataba. Tunaposema contract maana yake hapa hata rais anapozungumza mbele za watu wenye akili timamu wanahoji. Hivi kweli kama mkataba unaeleza invoice ikija invoice zinaenda inabadilishwa tu kwamba bwana mkataba wetu tunalinda mkataba, na ndio maana ya kuwa na mkataba. Kama mtu anaweza akaja tu kiholela holela akabadilisha bei, maana yake huyo sasa kulikuwa na haja gani ya kuwa na mkataba? Ukienda polisi na wenyewe huko siku kuna hela za misiba na mafao nazo zimeibiwa. Yaani hadi polisi wenyewe wanaibiwa. Sasa katika hii nchi hivi tuko salama kweli jamani? Hadi polisi wenyewe wanaibiana hela za misiba sijui na maafa bilioni zaidi ya ngapi sijui. Kuna sehemu nyingine CAG anasema shangazi, mkataba katika Wizara ya Uchukuzi kulikuwa na mkataba wa trilioni 1 na kitu, bilioni 600, kulikuwa yani kulikuwa na hawa vendors waliokuwa wanagombania huo mradi wapewe tenda. Mmoja alikuwa na bilioni 600, mwingine alikuwa na bilioni 1000 na kitu. Watu wameacha mtaji nani, wameacha huyu vendor ambaye ana bilioni 600, wanakwenda kwa mtu ambaye ana trilioni 1 na kitu. Katika mazingira haya hawana sababu za msingi. Sasa tatizo ni nini? Kwa sababu tutajadili kila siku. Hakuna siku ambayo ripoti ya CAG imekuja mezani haina haya mambo ya kijingajinga yaliyo mengi. Hoja, tatizo tunafanyaje? Hizi fedha sio za watu wengine, ni fedha zetu wenyewe. Na mimi niwaambieni ukweli, kama mnafikiri kwamba hizi fedha wanalipa wao viongozi, viongozi wanajenga mahekalu, wana mambuga ya wanyama, wamechukua mashamba zaidi ya ekari 300,000, 400,000. Hizi ekari zote zinaenda kuhudumiwa na fedha zetu sisi. Ndio hizi hela wanazoiba. Hizi hela wanazoziiba ndio wanaenda kuhudumia hizo wanyama, sio wamefuga mang'ombe, wamefuga nini, sio nini na nini, wametengeneza majumba ya kifahari ambayo yako polini huko, yanatakiwa afanywe usafi, afanye nini, masinagogi, wana watu kila sehemu, wanatakiwa walipe rushwa, wafanye nini na nini, wana misululu ya watu ya wapambe kuliko kitu kingine chochote. Katika mazingira namna hii ndio unaona uwizi. Sasa angalia kwa Ummy Mwalimu zimepotea zaidi ya bilioni 14.3, lakini leo anatuletea bima kwa wote ili aendelee kutupokonya fedha ili waendelee kuiba. Katika mazingira ya namna hii na tunanyanyasika sisi wenyewe. Magufuli naye alikuwa anaiba trilioni ngapi ngapi ngapi, akatuletea vitambulisho vya machinga ambapo mpaka leo zile fedha hazieleweki. Hii nchi inaibiwa, inaliwa, inaliwa kwa fujo sana. Na hawa jamaa wanaila hii nchi kwa sababu sasa hivi wanajua kabisa hawana cha kupoteza. Muda wote hakuna mwananchi anayetaka CCM. Sasa sisi tunatakiwa tuhakikishe tunapambana. Na nitoe tu rai yangu kwa kifupi, kwa sababu leo tumesema tunataka watu wengi wachangie. Niseme kitu kimoja. Watanzania tusikwepe wajibu wetu. Tuna wajibu wa kufanya mabadiliko katika taifa letu. Kufanya mabadiliko, kuna njia nyingi za kufanya mabadiliko. Mojawapo ni kufanya maandamano ya amani na kupinga hizi dhulma na uonevu na manyanyaso yanayotokea katika taifa letu. Ubadhirifu wa mali za umma ambao sisi ndio tunaonyanyasika. Kupanda kwa gharama za maisha kunatokana na huu wizi na ubadhirifu wa fedha za umma. Haya hayataisha. There is no free lunch. We are supposed to pay the price ya kuhakikisha kwamba tunajenga jamii iliyokuwa bora, jamii iliyokuwa nzuri. Tanzania iliyokuwa bora inatakiwa tuilipie gharama.
Gharama ni kuhakikisha tunaleta mabadiliko ya kimfumo katika taifa letu, na mabadiliko ya kimfumo hayatapatikana nje ya kupata katiba mpya. Lazima tupiganie katiba mpya itakayoasisi mifumo iliyokuwa bora, itakayopunguza mamlaka ya rais, mamlaka yaje kwa wananchi, wananchi waweze kuwawajibisha viongozi wao, kuwawajibisha marais, kumwajibisha mbunge, kumwajibisha diwani, na mipango yote ya nchi katika masuala ya utekelezaji wa miradi yoyote ile ya nchi lazima uwe utekeleze kwa matakwa ya wananchi, lazima iibuliwe na wananchi. Wananchi ndio wawe waibuaji wa miradi ya kitaifa. Tofauti na miradi inayoibuliwa sasa hivi ni miradi ya watawala, ni miradi ambayo inatumika kuibia fedha za walipa kodi. Zinaibiwa fedha kupitia hii miradi. Miradi yote unayoiona shangazi, yote nenda JK, sio hiyo Julius Nyerere ya kuzalisha umeme, nenda SGR hiyo, nenda sio hiyo ya Mtwara, bomba la gesi la Mtwara. Kila mradi unaoanzishwa katika nchi hii na viongozi hawa ni miradi iliyoibuliwa ambayo haijaibuliwa na wananchi. Ni miradi ya viongozi wachache wamekaa, wameenda kutafuta madili huko nje, wanakuja wanagawa. Ukienda katika machimbo huko, serikali yetu sisi wananchi hatunufaiki chochote na madini. Rasilimali za nchi hii Mungu kazijalia, tumepata rasilimali, nchi ina ardhi yenye rutuba, ina misitu, ina kila aina ya kila kitu, lakini imegeuka kuwa laana katika taifa letu kwa sababu tuna viongozi ambao wamejigeuza kuwa madalali na makuadi wa rasilimali zetu. Katika mazingira haya ambayo viongozi wamekuwa makuadi wa rasilimali zetu, tunatakiwa tukahakikishe tunapambana kupata mifumo iliyokuwa bora itakayodhibiti rasilimali. Nje ya hivyo, nchi itachezewa na imechezewa. Haya tusipoyalinda yaliyobakia machache, tukaamua tutapotea jamani. We are supposed to pay the price. Na hatutaweza kufanikiwa, lazima tupambanie katiba mpya. Katiba mpya ya wananchi yenye mamlaka ya wananchi ambayo itakarudisha mamlaka kwa wananchi, wananchi wawe ndio final say. Lakini katiba itakayounda mifumo imara, tuwe na bunge huru lililochaguliwa na wananchi, tuwe na mahakama huru isiyokuwa na mafungamano na serikali au rais au dola. Lakini pia tuwe na rais ambaye anawajibika moja kwa moja kwa wananchi na sio anawajibika kwa vitu vingine na matakwa yake na Mungu wake. Tunataka rais anayewajibika kwa wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo katika katiba ya namna hiyo lazima tupambanie. Nisisitize tu, kuendelea kuzubaa kuto kupigania katiba mpya, tutajikuta rasilimali za nchi hii zimeisha. Mabadiliko ni sasa, na hii ripoti ya CAG iwe ni chachu, itupe munkari, itupe hamasa kuweza kulipigania taifa letu. Hili taifa linahitaji kupiganiwa. Hili taifa liko katika hali mbaya sana shangazi. Tuna hali mbaya kama taifa. Hebu angalia ripoti za mabilioni ya shilingi zinasomwa, watu macho meupe kabisa, hawana hata aibu shangazi. Katika mazingira namna hii, hebu angalia wa jamaa ujasiri wanaotoa wapi? Katika zama hizi ambazo unga umepanda bei, maisha ni gharama, gharama za maisha ziko juu, wananchi wana hali ngumu, madawa hospitalini hakuna, alafu mtu anasoma mabilioni ya shilingi yamepotea. Hawa jamaa wanapata wapi ujasiri? Hichi kiburi wanakipata wapi? Kwa sababu Watanzania tumezidi kulala, lazima tuamke, tulipambanie taifa, lazima tuwe na uchungu. Huu ndio uzalendo. Hivi unasomewa billions of shillings, halafu umekaa tu ndani unalala na usingizi, unasema tutafanyaje? Unafikiri baba yako au mjomba wako atakuja kupigania taifa? Ni wewe mwenyewe unatakiwa uamke upambanie taifa hili. Haki yako, usipopambania haki yako wewe ni mwanadamu wa aina gani? Wewe ni sawa sawa na mtu aliyekufa kama huwezi kupigania haki zako. Leo hii makodi yanapanda. Hizi shangazi, haya madeni, unasikia deni la taifa ni zaidi ya trilioni 71. Wewe unafikiri hii trilioni 71 anakuja kulipa nani? Wafanya biashara, machinga, mama ntilie, mama lishe, watu wote mtakusanyishwa kodi, mtakamuliwa vile kukamuliwa mpaka kodi ipatikane yalipo ya madeni. Kwa sababu ni moja tu, viongozi waliopo madarakani hawakopi hizi fedha kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kuzalisha, kutengeneza miradi inayozalisha, inayotengeneza fedha za kigeni na inazalisha. Wanakwenda kufanya expenses za kutumia mambo yao binafsi, kulipana semina, posho, mishahara, kwenda kwenye mambo ya anasa, si kukimbiza mwenge, mambo ambayo hayana tija katika taifa. Tunahitaji fedha ziwe allocated katika miradi ya kuzalisha, miradi ambayo itazalisha fedha na haya madeni yaweze kujilipa. Sasa hivi unaenda kuoa, unategemea utalipaje fedha? Hawa viongozi ni wapumbavu, wameishiwa na hawana cha kufikiri zaidi ya hapa. Wamechoka, CCM wamechoka, wamechoka, hawana la kufanya na hawatatutoa hapa tulipo. Tunatakiwa tuwatoe kwa nguvu ya umma. People's power ikawatoe CCM madarakani. Na naendelea kuhakikisha kwamba nawahamasisha tupiganie katiba mpya. Katiba mpya ni sasa. Hatutatoka hapa. Tuna changamoto nyingi sana kama taifa, hazitakwisha bila kupata katiba mpya. Tunahitaji katiba itakayotengeneza mifumo iliyokuwa bora na mifumo imara itakayolifanya taifa kuwa linaendelea na badala ya kudumaa.